Shalom mtu wa Mungu, nataka leo nikupe system ya utawala, mamlaka na mwongozo wa ufalme wa mbinguni. Mtu wa Mungu, upo unapambania sana kuja kuona ufalme wa mbinguni, lakini lazima ujue hichi kitu. Mungu hayupo kwa ajili ya kushawishi, Mungu hayupo kwa ajili ya kulazimisha, na Mungu hayuko kwa ajili tu ya kukutengenezea ushawishi fulani kwamba umpende, umjue, umtumikie. Kazi ya kukuumba na kuweka hapa duniani amemaliza kazi yake. Ni kazi yako kutafuta aliyekuumba, umwabudu, umshukuru na umtukuze. Ndio maana hata hawezi akatumia nguvu nyingi sana kukwambia acha mabaya. Hawezi akatumia nguvu nyingi sana ya kupambana uwe mtakatifu. Hawezi akatumia nguvu sana ya kukuzuia vishawishi. Yeye ameshakupa akili, moyo na fahamu, ili wewe sasa ufanye judgment kumfata yeye au kufata upande wa pili wa shetani. Shetani yeye anatumia ushawishi, anatumia watu, anatumia nyimbo, anatumia vitu mbalimbali, hata mitandaoni kwa ajili ya kushawishi ili uelekee kwake. Anatumia nguvu nyingi hata kwa kulazimisha. Muda mwingine anaweza kupiga ugonjwa ili uone kwamba sasa umwache Mungu mwende yeye. Yuko tayari kutengenezea kishawishi fulani, labda ni mwanamke, labda ni mwanaume, ili ushawishike, aidha ni pesa, ushawishike. Lakini hayo yote ni njia ambayo inaelekea kwenye giza ambayo ni pana, inavutia, lakini matokeo ya ile njia hayafai kabisa. Kumbuka hapa duniani unaishi kwa muda, lakini baada ya hapa unaenda kupotea. Sasa jiulize maswali. Leo ukiendelea kutenda dhambi, baada ya hapa unaenda wapi? Utaenda kwa Mungu? Je, ukienda kwa Mungu utasema nini? Na ikitokea haujafanya kitu bora cha thamani cha kumwabudu yeye na kumtukuza yeye hapa duniani, baada ya kuondoka hapa unaenda kujibu nini? Ndio maana Mungu akaweka wazi akasemaje? Ogopa yule mtu anayeweza kuangamiza mwili na nafsi. Usiogope mtu anayeweza kuchezea mwili wako na kutesa mwili wako. Giza, shetani anaweza kuchezea mwili wako, kuharibu, kukutengenezea maumivu, lakini hana uwezo wa kucheza na roho yako. Hana uwezo wa kucheza na nafsi yako. Maisha ya hapa duniani, usipojua mahesabu ya kumtafuta Mungu, kuwa humble kwa Mungu na kutumia nguvu yako nyingi kumtafuta Mungu, hana time ya kuanza kushawishi. Ni wewe ameshakuumba, hana cha kupoteza. Ukifanya it's okay. Ndio maana maandiko yanasema wewe usipofanya mwanadamu, milima itafanya, wadudu watafanya, upepo utafanya, mimea itafanya. Kwa hiyo muda mwingine Mungu hana cha kupoteza kwako, ila wewe usipomwabudu una vingi vyote vya kupoteza kwake. Ukimwabudu shetani, kila kitu unapoteza. Unapoteza ufalme wa mbinguni na unakuja kupoteza hapa mara mia. Chukulia mfano watu wengi ambao walifanikiwa mwanzo kwa kutumia nguvu za giza, lakini niambie mwisho wa maisha yao ulikuwaje? Au baada ya kufa ni nini kiliendelea? Kwa usipoweza kufanya judgment ya msingi hapa duniani kabla ya wakati, utakuja kujuta baada ya kutoweka hapa duniani. Hapa duniani ni njia tu tunapita. Usipotengeneza njia yako kuwa safi, majuto ni makubwa kuliko maamuzi yako ya leo utakayoyafanya dakika hii. Chagua njia ambayo ni nyembamba, haieleweki, ina miiba, lakini inakupeleka uzimani, kuliko kutafuta njia ambayo ni kubwa, pana, ina maua, imepandwa, lakini inakupeleka jehanamu ya moto. Leo ukifanya uchaguzi sahihi hapa duniani, nakupa uhakika 100% hautokuja kujuta baadaye. Kwenda mbinguni ni rahisi, ila ukizijua kanuni. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.